Na kampuni ya michezo ya kubahatisha ya Sportpesa leo imetiliana saini na klabu iliyopanda daraja kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2017-2018 Singida United, ambapo kampuni hiyo itaipatia shilingi milioni 250 za udhamini. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, afisa mkuu kutoka kamati ya maandalizi ya mashindano hayo ya Ritta Kabati Challenge Cup 2017 Fredi Mgunda amesema kila kitu kipo tayari, huku akibainisha juu ya malengo makuu ya mashindano hayo yatakayoshirikisha timu kutoka wilaya zote za mkoa.
Hafla fupi ya kutiliana saini mkataba baina ya pande mbili hizo imefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo Tarimba Abbas ambaye ni mkurugenzi utawala na utekelezaji wa Sportpesa amesema mkataba huo ni wa mwaka mmoja, lakini utaangalia bonus na kuongezeka kufuatia matokeo mazuri ikiwemo kufuzu kwa michuano mbalimbali ya kimataifa.
Kimetupeleka kuona Singida wanafaa kuingia katika mkataba huu ni mipango yao actually tu, manake tukiwaangalia yawezekana it could be a surprise pack, it's another Leicester. Yawezekana ikawa ni Leicester City nyingine katika mpira wa Tanzania mwakani.
Katika hatua nyingine, timu hiyo inayotarajiwa kunolewa na aliyekuwa kocha mkuu wa zamani wa Young Hans van Pluijm chini ya nahodha Nizar Khalfan imejigamba kuutumia vyema udhamini huo.
Sajili tuliofanya kuanzia kocha, benchi la ufundi la sisi, lakini pili aina ya wachezaji tuliowasajili kama Shafiki Batambuze kutoka timu ya taifa Uganda, tumemsajili mtu kama Kutinyu kutoka national team ya Zimbabwe.
Nafasi ya kuchukua ubingwa ipo, hakuna kitakachotuzuia. Unajua siku zote ukiwa na malengo na maandalizi yako yakiwa mazuri kwenye ligi unaweza kufanikisha kitu chochote.
Yeah, what you have to do more here I have shown everything, we have won everything. Yes, I think it is never a guarantee, of course, that when it is going on, but
Wakati huo huo, mkurugenzi utawala na utekelezaji wa Sportpesa Tarimba Abbas amekanusha uvumi kwa kampuni hiyo imeondoa udhamini wake na klabu ya Simba ya Dar es Salaam. Fred Mwanjala,